Mpenzi msikilizaji, unayeongea naye ni rafiki yako Mchungaji Elimoni Sakalani Ngao, ninaichunga kanisa la Tanzania Assemblies of God Arauna Christian Center lililopo hapa karibu na shule ya Vanessa Sekondari. Leo nimekuja nikutane na wewe mpenzi msikilizaji. Kama kawaida, unajua kabisa kazi ya Yesu ni kuponya na kuokoa, na leo nitakuwa na jambo moja ambalo natamani uelewe kwamba yote yanawezekana ukimwamini Yesu. Lakini kuna vitu fulani ambavyo ni vichache tu navyotamani wewe upate kuelewa. Ni kwamba watu wengi wamesikia habari za Yesu, wamesikia, wameelezwa kwa undani na kwa mapana, lakini wasijue namna gani ya kumfaidi Yesu haraka ama kumfaidi Yesu kihalali ama kumfaidi Yesu kwa uhakika. Na kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema, lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeuona, tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo. Na haya twayaandika ili furaha yetu itimizwe. Mpenzi msikilizaji, hiki kitabu cha Yohana ni miongoni mwa nyaraka ambazo Yohana mwanafunzi wa Yesu aliziandika. Lakini wakati anaandika kitabu hiki alikuwa amekusudia kutoa uthibitisho wa uhakika wa wokovu, kwamba mwanadamu anaweza karejeshwa mahusiano yake na Mungu. Mwanadamu anaweza akarejeshwa mahusiano yake na Mungu, na Mungu akawa pamoja naye. Na ndio maana kwenye mstari hii wa 4 anasema, na ushirika tulionao ni pamoja na Baba, pamoja na Mwana, na hivyo unakuwa pamoja na Bwana. Lakini kwa nini niseme na wewe sahihi? Ninasema na wewe sahihi kama alivyosema kwenye mstari wa kwanza hapa, anasema lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia na tuliloliona, na tena na mikono yetu ikalipapasa. Nikwambie mambo kadhaa manne ya muhimu unapopata wokovu. Jambo la kwanza, umesikia habari za Yesu. Tunaposikia habari za Yesu ni ufunguo wa kwanza kabisa. Mpenzi msikilizaji, unaweza ukawa uliwahi kusikia habari za Yesu lakini usizifuatilie. Ukasikia habari za Yesu lakini usizitake. Usikazifuatilia habari za Yesu lakini usiwe nazo ukazitilia maanani. Natamani nikwambie hivyo, kusikia kwako huko ambako ni kudogo ama ni kukubwa kutakukalisha siku ya hukumu mbele za Mungu siku moja, na Mungu utahukumiwa kwa maneno hayo hayo machache ama mengi kwa kadri ulivyosikia. Lakini shauri langu nikwambie mpenzi msikilizaji, baada ya kusikia habari za Bwana, baada ya kusikia habari za Yesu, ulifanya maamuzi gani? Na ulifuatilia kiasi gani? Na ukafanya maamuzi kiasi gani? Biblia inaeleza kwa habari za kusikia. Hakuna mtu aliyepokea muujiza kwenye Biblia asiyekuwa alisikia. Kila mtu alisikia ndipo akapata muujiza. Na mimi nitaka nikwambie, muujiza unaosubiri mpenzi msikilizaji upo kwenye ufunguo wa kwanza wa kusikia. Kwa hiyo hivi unavyosikia neno la Mungu dakika hii, ndivyo upo karibu na uponyaji wako. Hivi unavyosikia neno la Mungu dakika hii, ndivyo ulivyo karibu na kupona kwako. Hivi ambavyo upo karibu na neno la Mungu dakika hii unavyosikia, ndivyo upo karibu na utajiri wako. Unavyosikia hata sasa, ndivyo ulivyo karibu na mambo mema ya maisha yako. Biblia inasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Hivyo ukikubali kutii leo utakula mema ya nchi. Mpenzi msikilizaji, jambo la kwanza ili uweze kufanikiwa ni kusikia, cha kwanza. Lakini jambo la pili analisema mahali hapa, anasema tulilolisikia, tuliloliona kwa macho. Wakati mwingine unapokuwa umesikia kitu, hebu kile kitendo cha kusikia, jaribu kutafuta hiki nilichokisikia ndivyo kilivyo ama sivyo. Kwenye kitabu cha Luka tunasoma Biblia sura ya kwanza, Luka alisikia habari za Yesu, akatafuta kwa makini habari za Yesu, akaandika kwa Teofilo habari za Yesu. Na mimi nataka nikwambie mpenzi msikilizaji, haitoshi tu kusikia, unatafuta kumuona Yesu. Umesikia habari za Yesu kupona, ni kweli Yesu anaweza, Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu ni Mwokozi.
Lakini je, umemuona? Umemuona? Natamani kwa sababu unasikia habari za Yesu umuone. Mimi niliyesimama mbele yako wakati huu na naposema na wewe saa hizi, nataka nikwambie uhakika upo, nguvu ya Bwana, uweza wa Bwana, mamlaka ya Bwana. Mpenzi msikilizaji, hebu fikiri, ni kweli umesikia habari za Yesu. Je, umemuona? Umefanya nini ili kukutana na Yesu? Umefanya nini ili kuonana na Yesu? Umefanya kitu gani cha msingi cha kukutana na Yesu? Watu wengi waliosikia habari za Yesu walimtafuta, akiwepo miongoni mmoja kati ya hao anaitwa Yairo. Aliposikia habari za Yesu za kuponya, habari za Yesu za kuokoa, habari za Yesu za kuhurumia watu, alimtafuta. Na mimi natamani nikwambie mpenzi msikilizaji, haitoshi kusikia habari za Yesu, mtafute Yesu umuone kwa macho. Kama Zakayo aliyekuwa mfupi alisikia habari za Yesu, lakini akamtafuta akamuona kwa macho. Hata leo inawezekana. Ukiamua kumtaka Yesu, hata leo utamuona. Na mimi natamani nikutie wivu kwamba hakikisha unamuona Yesu uliyemsikia. Mpenzi msikilizaji, mnamuona Yesu uliyemsikia ili kusudi Yesu awe wa faida kwako. Mpenzi msikilizaji, natamani sana hata dakika hii na wasaa hii tunapoongea na wewe dakika hii, natamani uelewe kwamba upo ukombozi, ipo neema, ipo wokovu, upo upako wa kupona. Hata sasa usipate kuteseka, maana Yesu yupo hapo hapo dakika hii ninavyosema na wewe mpenzi msikilizaji. Yesu anakupenda na anakuhitaji. Jambo la tatu, Biblia inasema hivi, lile ambalo macho yetu tukalitazama, tukalitazama. Mahali hapa naposema tukalitazama, kwenye maandiko ya kibiblia hapa kutazama ni tofauti na sisi tunavyoona. Kutazama ni kufanya uchunguzi, upate uthibitisho, upate uhakika. Ni kama madaktari wanavyofanya, wanachukua damu ya mtu ambaye wanahisi kwamba itakuwa na vidudu, wanaipeleka kwenye thermometer, wanaipeleka kwenye vipimo ili wajue ni nini kilichopo. Na mimi nataka nikwambie mpenzi msikilizaji, wokovu upo. Fanya uchunguzi kwa akili yako, usiteseke na dhambi, usiteseke na magonjwa, usiteseke na maumivu, usiteseke na huzuni. Ipo neema ya wokovu hata sasa. Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Fanya tathmini, fanya uangalifu, angalia, tafuta kwa makini. Uwezekano wa wewe kuwa tajiri upo, uwezekano wa wewe kufika mbinguni upo, uwezekano wa kupata watoto upo, uwezekano wa kufaulu mitihani upo, uwezekano wa kushinda vita upo, lakini fanya uchunguzi. Hapa nasema tukalitazama, tukalitazama. Neno tazama ni tofauti na maneno na kutazama kwa kuangalia, ni kutazama kwa makini. Ndio maana kwenye kitabu cha Ufunuo nasema kisha nikaona natazama, kisha nikaona natazama, natazama. Anaposema natazama ni jicho la ndani zaidi, ambalo jicho hilo la ndani la kutazama ndilo lililomsababisha Petro akamtambua Yesu kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai. Lakini wale watu waliokuwa wanaona kwa macho ya nyama walikuwa wanaona, wao wanamuona Yesu kama mtoto wa seremala, wanamuona Yesu kama mtoto wa Mariamu. Lakini yule anayetazama anamuona Yesu kwamba ni mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Mpenzi msikilizaji, jambo la nne ambalo natamani uelewe sasa hapo, baada ya hayo anasema hapa chini, anasema hivi, na mikono yetu ikalipapasa. Unaweza ukasikia, unaweza ukaona, lakini usikamate. Siku hizi tuna TV mpenzi msikilizaji, unaweza ukamsikia mtu anaongea, lakini ukamuona mtu kwenye TV, lakini pamoja na hayo ukafanya uchunguzi ukapata habari zake, lakini haujawahi kumpapasa wala kumshika kwa mikono yake. Natamani Yesu wewe umuone, umsikie, umuone au umtazame na umpapase kwa mikono yako. Unampapasaje kwa mikono yako? Haitoshi kusikia habari za Yesu, lazima upate ushuhuda wa maisha yako mwenyewe. Umemkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Ndiyo. Amewahi kufanyia nini? Hola. Pengine hajawahi kufanyia kitu, lakini leo ni nafasi yako mpenzi msikilizaji. Ukikubali na kutii, hata dakika hii, hata saa hii, hata wakati huu, Bwana ana mpango mzuri na wewe. Amua kumkamata Yesu na kumpapasa kwa mikono yako, umshike, ujue ni wa moto ama ni wa baridi, maana Yesu anakupenda na anatamani akushike mkono wako. Pengine unasema, mchungaji, nimekuelewa. Leo ninataka maisha yangu nibadilishe, namtaka Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nami niko tayari kukuongoza. Utasema, Bwana Yesu, ninakuhitaji wakati huu. Asante kwa kuwa unanipenda, nami sasa nimekusikia habari zako, nami nina uhakika na wewe. Ninayatoa maisha yangu kwako, naomba unisamehe dhambi zangu zote na uniponye na magonjwa yangu yote, kwa jina lako Yesu Kristo, Aliye hai. Mpenzi msikilizaji, wakati naenda kumaliza wakati huu, natamani niombe na wewe ambaye una shida mbalimbali. Wakati huu Yesu anaenda kufanya kitu nawe utashuhudia. Bwana wa majeshi, Mungu ndilo jina lako. Ninamleta msikilizaji huyu mikononi mwako. Magonjwa, rana, mikosi, bara zote ninazivunja kwa jina lako. Damu yako inenayo mema ikasimame kwake, ukimwezesha na kumtia nguvu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa sababu umefanya hayo na kuzidi katika jina la Yesu aliye hai. Mungu akubariki sana.